Mwanadamu atakayeingia juu, hakuna mwanadamu atakayekuwa karibu na mimi. Mungu akahuzunika, Mungu akahuzunika, huzuni ikajaa ndani yake, akamhuzunikia mwanadamu namna anavyokimbilia hukumuni, akamhuzunikia mwanadamu. Huruma ya Mungu ikajaa. Huruma ya Mungu ilipojaa, Mungu akasema, kwa jinsi hii nimeupenda ulimwengu, nitamtuma mwanangu wa pekee ili kila atakayemwamini asipotee, awe na uzima wa milele. Haleluya! Kwa jinsi hii Mungu alivyohuzunika kwa jinsi ya namna hii, akaupenda ulimwengu na hata akamtuma mwanaye pekee ili atakayemwamini asihukumiwe tena, asionekane na dhambi, bali aokolewe na hii mauti. Yeye aliyefungwa akafunguliwe, yeye aliyeonewa asionewe tena, aliyemtumwa akaitwa rafiki ndani ya Yesu. Haleluya, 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 haleluya! Watumishi wa Bwana, haleluya! Mungu anatupenda, ndiyo maana aliamua kumtuma mwanaye pekee aje atukomboe sisi. Oh, haleluya! Mungu alipoutazama ulimwengu aliona shetani ametawala. Shetani alikuwa ni mfalme ulimwenguni. Shetani alikuwa akiweka kila aina ya mtego, mwanadamu anategeka. Shetani alikuwa akifanya lolote, mwanadamu anakubali. Ndiyo maana wanadamu walikuwa wamemkosea Mungu. Haleluya. Lakini walikuwa shetani anawatesa kwa namna ile kwa sababu lile jina la kutumia kumkemea hatukuwa nalo. Lile jina la kusema toka shetani kwa jina la Yesu halikuwepo. Lakini Mungu akasema, I'm going to give a spiritual power for the human being. Naenda kumwokoa mwanadamu, nampa nguvu ya kiroho ambayo nitampa jina la kutumia ili amkemee shetani asiingie tena kwenye njia ambayo shetani ameiweka kwa ajili ya yeye ategeke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tazama Mungu alichokifanya. Akamtuma Yesu aje kwa jinsi ya mwili. Ile jinsi ya mwili, ule mwili alikuja kwa jinsi ya mwili kwa sababu mwili aliokuwa nao ni ule mwili unaopenda dhambi. Ili ule mwili ili ile dhambi iingie ndani ya mwili wake, inapoingia ikahukumiwa msalabani. Alipoenda msalabani kila kitu kikahukumiwa. Ndiyo maana yote aliyamaliza pale msalabani, yote yalikwisha pale Golgotha, pale fuvu la kichwa, yote yaliisha kwenye ule msalaba aliyoubeba, wakamweka wa oh yes. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ila amefariki pale msalabani, alienda kuzimu. Alipoenda kuzimu, alirudi na funguo za mamlaka. Zile funguo za mamlaka akafika. Kwanza kipindi bado hajafariki, yupo duniani, alinena nao kwa kimwili, akawaambia hivi, wale watakao nikubali nitawapa mamlaka. Kwa jinsi gani? Mungu Yesu aliwauliza wanafunzi wake, hivi mimi nikiwa natembea huwa wananinena kama nani? Wanafunzi wakasema, wewe kama Elia tu, wanakuita kama Elia tu. Wengine wakasema wanakuita tu wewe ni kama mmoja wapo wa manabii. Wengine wanakasema wewe wanakuita tu yani yes, namna hiyo, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akawakazia, aliyemkazia ni Petro, akamuuliza, je, wewe kama wewe unanijua mimi ni nani? Petro alimkubali kama Yesu anavyotarajia, akasema wewe ndiwe Kristo, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Baada tu ya kumkubali Yesu, yule Petro, Yesu alichomjibu alimwambia, wewe nawe ndiwe Petro, Tazama, katika mwamba huu nitalijenga kanisa na nitakupa funguo za mamlaka. Lolote utakalolifunga duniani litafungwa mbinguni, utakalolifungua duniani limefunguliwa na mbinguni. Na wowote wale watakaokusanyika kwa ajili ya jina langu na kuniomba lolote, nami nitakuwa katikati yao. Oh, kuanzia sasa funguo za mamlaka zina sisi. Kuanzia sasa shetani ana mamlaka tena kwetu. Kuanzia sasa sisi tunalinga ndani ya Yesu. Sisi tunalinga, tumeokolewa. Yesu alikuja kutuokoa, akatupa na mamlaka ya kwamba ukikutana na shetani kanyaga, akija kwa juu mdake, akija wapi piga teke, ili sasa kwa jina lake na kwa damu yake iliyomwagika msalabani sisi tumekombolewa. Haleluya. Kabla ya hapo Mungu hajamtuma mwanae, alipoona dhambi imetawala, alinena na nabii Yeremia. Alinena na Yeremia katika 31, Yeremia 31 kuanzia mstari wa 31 hadi 34, mtumishi wa Bwana. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, wewe ni mwenye thamani. Una thamani kubwa. Kwa nini una thamani? Yaani hata na mimi sijui kwa nini una thamani. Haleluya. Mungu tu anajua. Tusome Yeremia 31, 31 hadi 34, tuone neno la Mungu linasema nini juu yetu. Mungu alinena na nabii Yeremia akamwambia hivi: angalia siku zinakuja, asema Bwana. Kumbuka aliyesema ni Bwana. Akisema Bwana, neno lake lazima litimie. Lolote lililosemwa na Bwana hamna atakayelipinga. Mungu akisema no, hakuna atakayesema yes mwingine. Na Mungu akisema yes, hakuna atakayesema no. Bwana Yesu asifiwe. Siku zinakuja, asema Bwana. Anasema yapi? Tunataka tuyaangalie yale aliyoyasema Bwana. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku zile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nilikuwa mume kwao, asema Bwana. 33 inasema, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao. Haleluya! Ninachotaka kukiona, Mungu amesema nitatia sheria zangu ndani yao. Agano atakaloweka na sisi ni kutia sheria zake ndani yetu sisi. Haleluya! Tutaangalia kutia sheria zake ndani yetu ina maana gani, nayo tutaichambua ili tusije tukaangamia kwa kukosa maarifa. Haleluya! Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba yangu ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hakuna atakayemfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana. Kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana wa majeshi. Maana nitawasamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Twende Waebrania 8:7 hadi 12. Neno tukaendelea kulichakachua namna gani Mungu anasema na sisi wanadamu wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Ni namna gani ukombozi tumeupata? Ni namna gani Mungu ametupenda sisi wanadamu? Ni namna gani ambapo Mungu amekuwa akitegemea sisi tusiangamie?
Ni namna gani anategemea Mungu tumpige shetani? Waebrania 8 kuanzia mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, maana kama lile la kwanza lisingekuwa halina mapungufu, nafasi isingelitafutwa kwa lile la pili. Maana walaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikujali, asema Bwana. Mimi nami sikujali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao. Nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika. Nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu, nao hawatafundishana tena kila mtu na jirani yake, na katika kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Haleluya! Neno ndo linaanzia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Neno linaanzia hapa, na Mungu nimwombe kwa ajili ya hili. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Roho wako natamani awe pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipoona wanadamu tumepotoka, Mungu alipoona hatupo kwenye njia yake, Mungu akaweka kusudi lake mwenyewe, akanena na nabii Yeremia akasema, Bwana, mimi nitafanya agano jingine nao. Mimi agano hili nitakalolifanya si sawa na hili. Anaposema si sawa na hili, anamaanisha hili lenyewe ukombozi wake si damu tena ya wanyama, si damu tena ya kondoo, si damu tena ya ng'ombe, ila hili lenyewe tutakombolewa na damu ya thamani, damu isiyoisha, damu yenye uthamani ambayo kila mmoja itahakikisha amekombolewa na ameokoka na ametoka katika dhambi ambayo shetani amemweka, nasi tutakuwa huru tena kwa sababu ya damu ya Yesu, damu ambayo husafisha kila palipo na uchafu. Damu hii husafisha, damu hii ni imara. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu ni damu ambayo inanena mema. Ni damu ambayo inahakikisha usalama wa mwanadamu. Damu ambayo ikikufunika pala ambapo adui atakapokuja atakuta lolote. Anaweza akakuta jua, anaweza akakuta mwezi, kumbe ni wewe umefunikwa na damu ya Yesu, umefunikwa na damu yenye ukombozi, umefunikwa na damu yenye uhai, umefunikwa na nguvu ya hatari. Haleluya! Nguvu ya hatari imewekwa ndani yetu. Nguvu yenye mamlaka ikawekwa ndani yetu kwa sababu ya jina la Yesu na kwa sababu ya damu ya Yesu. Sisi mpaka leo tupo hai. Upo hai. Upo hai. Upo hai. Mtumishi yoyote ambaye yupo hai, amina yake itadhihirika kwamba yupo hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Atukuzwe yeye aliye juu, atukuzwe aliyeumba mbingu na nchi. Haleluya! Haleluya, watu wa Mungu. Leo nalitangaza jina lake kwamba wewe ambaye umeliamini upo kwenye njia sahihi, ambayo unatumia damu ya Yesu, unatumia sahihi. Wewe ambaye unaamini kwamba Yesu ndiye mkombozi, umeamini kitu sahihi, kwa maana imeandikwa hivi, imeandikwa hivi, Mungu akamtuma mwanae Pekee, ili kila mwaminie, yani kila mwaminie, kila atakayemwamini huyu mwana wa Mungu, kila atakayekubali kukaa ndani ya mwana wa Mungu, kila atakayelitii jina lake asihukumiwe, bali awe na uzima wa milele. Yeye akae ndani yake, aendelee kumsukumia mbali shetani. Haleluya. Tumepewa nikupe siri. Ngoja nitamke kwa pole pole. Tumepewa kumnyanyasa shetani. Haleluya. Tunamnyanyasa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Zamani, watu wa zamani walieneza misemo ya kwamba eti mtumishi wa Mungu, nimepitiwa na shetani. Nimepitiwa na nani? Sasa mpaka akupitie, ina maana mimi nimo shambani, magari yanapita njiani, linaweza likanipitia. Kwa mpaka upitiwe, maana yake ulikuwa njiani. Haleluya. Sasa tukai tena kwenye njia yake, kwa maana tumepewa utashi wa kutambua ya kwamba hii ndiyo njia ya shetani, hii ndiyo shetani ameweka, haya ndiyo shetani ametuweka kama mitego, nasi tutatambua. Ndiyo maana tunadunda ndani ya Yesu, tunaimba ndani ya Yesu, tunalisifu jina lake, tunamsifu yeye wa pekee aliyeumba mbingu na nchi, yeye mwenye mamlaka akayaweka ndani yetu funguo zenye mamlaka, akasema ametupa sisi ambao tumemwamini ya kwamba lolote tukilifunga duniani na mbinguni limefungwa, litakalofunguliwa duniani na mbinguni limefunguliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu ukimjua wewe kama wewe ndiye anakusaidia. Yesu ukimjua wewe kama wewe anakusaidia. Kwa nini? Neno la Mungu linasema hivi. Yaani Petro aliposema wewe ndiwe Kristo, akamwambia Petro kwamba wewe Petro, kuanzia leo wewe ndiye mwamba ambapo kanisa langu nitalijenga, nami nimekupa funguo za mamlaka. Utakalolifunga duniani umelifunga mbinguni, utakalolifungua duniani umefungua na mbinguni. Oh, na kuanzia leo wakusanyikapo wawili watatu kwa jina langu, nami nitakuwa katikati yao. Ni kwa sababu Petro amemkiri kuwa yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na hapo kwetu tukimpokea hatumo ndani ya dhambi tena. Dhambi ipo mbali, ni kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ambazo hazitokutana hata siku moja. Ndiyo maana na sisi sasa kuanzia leo shetani hatupitii tena, shetani hatupitii tena. Mimi nimekataa, shetani hatupitii tena, maana tumepewa kumtambua na kumkemea. Haleluya. Uzuri, neno linasema hivi, sheria zangu katika agano lake jipya nitaziandika katika mioyo yao na katika nia zao. Katika nia zao, nia ya mtu ni haki. Kwa hiyo katika nia zako na ndani ya moyo wako ndilo agano jipya jinsi lilivyosema maneno tuliyoyasoma. Katika nia zako, maanake nia ya mtu ni kupata haki yake. Haleluya. Kwa hiyo hiyo itasimama kama sheria yake Mungu, kwamba yoyote akivunja haki yake, yoyote akimvunjia haki yake mwenzake, itasimama kama dhambi. Haleluya. Ndiyo maana katika Yohana wa kwanza 2:5-17 inasema hivi, kila lisilo haki ni dhambi, na dhambi ipo ya mauti na isiyo ya mauti. Kwa hiyo pale neno katika haki na katika nia zao na ndani ya mioyo yao nitaliandika. Kwa sheria yake sasa si tena ya kuambiwa, ila itakuwa ndani yako wewe, ndani yako ndipo aliweka sheria yako. Sasa nataka tutambue ndani yetu anasema aliweka sheria yake ndani yetu. Sheria yake ndo ipi? Bwana Yesu asifiwe. Basi tuitambue ndani yetu kuna sheria gani aliyoiweka Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi Ni human being. Human ni binadamu. Binadamu ana pande mbili, kuna wa ndani na yule wa nje. Haleluya. Na human ina maneno mawili ya Kigiriki. Kuna humus pamoja na mani. Hii humus manake udongo, ile mani manake ni mtu. Mtu ni yule wa ndani na yule wa udongo ni huyu wa nje. Mtu aliye ndani ndiye roho. Haleluya. Kwani neno limesemaje? Ndani yao sheria nitaziandika. Ndani yao manake anamaanisha ndani yetu ndipo kuna roho. Na kwenye roho ndipo sheria ameziandika. Sheria ni zipi? Katika Wagalatia akataja akasema hivi, tunda la roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Manake sheria zile pale tena. Haleluya! Sheria zenyewe ukiweka uvumilivu, ukiweka upendo, ukiweka fadhili, ukiweka na mengine ambayo yanafanana na haya, ndiyo sheria inayoongelewa ya kwamba ndani yao sheria zangu nitaziandika. Ndicho kinachoongelewa, mtumishi wa Bwana. Ndani yako upendo utoe, ndani yako toa uvumilivu, ndani yako toa kila kitu ambacho kinafanana na yale. Tofauti na hapo, unaingia katika sheria, unaangamia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumezitambua zile sheria ambayo amesema katika ndani yao nitaziandika. Ndio hizo anaongelea. Bwana Yesu asifiwe. Anamaanisha ndani yetu atauweka upendo. Haleluya. Na upendo ndiyo sheria kuu inayoongelewa katika agano letu jipya. Ndiyo maana pendo lake yeye mwenyewe amelionyesha msalabani. Yeye pendo lake mwenyewe amelionyesha kwa kuzika dhambi zetu. Yeye pendo lake mwenyewe ameonyesha kwetu sisi kuupenda ulimwengu. Yesu akafa msalabani kwa ajili yetu sisi. Yeye aliye na haki akaonekana kwamba yeye ndo asiye na haki, ila ambao hatuna haki tunacheka cheka tu ndani yake, tunafurahi furahi tu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yenu nitaandika sheria zangu, ndani ya mioyo yenu. Sheria yenye upendo, zile sheria zote za Mungu imezimeza. Kwani ukimpenda jirani yako utatamani umuue? Hapana. Ukimpenda Mungu wako utatamani umkosee? Ukimpenda jirani yako utamuibia? Kwa hiyo sheria upendo ndiyo sheria imebeba zote. Ukiwa na upendo, oh, ndani ya Yesu umo, ndani ya Yesu umetamalaki, ndani ya Yesu unalukaluka, ndani ya Yesu wewe ndiwe mwenye amani, ndani ya Yesu wewe ndiye mwenye furaha. Maana adui atakapokuja hata kukuta umekaa ovyo ovyo. Akija adui ni kumpiga tu, akija adui ni kukanyaga. Haleluya, haleluya. Adui hana nafasi kwetu, lakini mtumishi wa Mungu, ukikaa vizuri ndani ya Yesu hufi. Hufi manake nini? Ni somo nalo ni somo. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Yesu kuna raha. Ndani ya Yesu ukimwona mtu anacheka, hafu ndani ya Yesu jua anacheka kwa kumaanisha anacheka kitu kinatoka ndani ya kwamba yeye ana amani, si kwamba tu anacheka juu juu kama kwa wale wenzetu ambao yes, namna hiyo. Haleluya, haleluya.
Ningekuwa mimi ndo wewe, ningepunga mkono namna hii na kumshangilia Yesu kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kuwa yeye aliyekufa msalabani ni kwa lengo la kutukomboa, ni kwa lengo la kwamba tuwe huru. Ile sheria ya mauti haitufungi tena, yule mauti hayuko tena kwetu. Haleluya! Yesu ni uhai. Hivi mtumishi wa Mungu, nikupe siri. Natamani nikupe siri. Hivyo unafikiri kwa nini tunakemea kwa jina la Yesu? Kwa nini? Unajiuliza tu, kwa nini tukemee kwa jina la Yesu? Mimi enzi naokoka, niliokoka tu Yesu simjui, na huzuriaka tu makanisani. Mimi najuaga kuna Mungu, hamnaga Yesu. Yesu ndo nani? Hivyo hivyo. Haleluya. Nikawa na maswali kwamba kwa nini tunakemea kwa jina la Yesu. Nikupe siri. Hii hapa siri inakuja. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Roho wa Mungu akatulia kwenye vilindi vya maji. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa. Mungu akasema na iwe nuru, ikafanyaje? Nina swali. Swali hili utanijibu ndio au ndio au hapana. Haleluya. Yesu, tuseme Mungu aliumba kwa neno. Jibu ni ndio au hapana. Mungu aliumba kwa neno. Mungu aliumba kwa neno. Ndio? Yes. Afu nakuja katika Mathayo 1 kuanzia pale inasema hivi. Inasema hivi. Inasema hivi. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Neno alifanyika mwili akawa nuru ya ulimwengu. Nuru ni nani? Nuru ni Yesu. Hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu. Neno ni nani? Neno ni? Alafu Mungu aliumba kwa nini? Kwa neno, kumbe ndio Yesu. Na Mungu aliumba kwa neno. Kwa hiyo Mungu aliumba kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo neno ndio mtendaji. Mungu alipotamka iwe nuru, aliyetenda ni neno, na neno mwenyewe ndiye Yesu. Kama Mungu aliumba kwa jina la Yesu, na wewe ndiyo maana ukapewa. Ndiyo maana hata leo hii ukimwona shetani, oh, kwa jina la Yesu pa anaenda kuanguka mbali, na tunaendelea kudunda dunda ndani yake. Akija upande huu tunakanyaga step, tunaendelea kwenda mbele, kwa sababu macho yetu yako mbele na akili yetu iko mbele, na tunatembea kimbele mbele, kwa maana tunaweza kimbele mbele. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe siri ya shetani. Shetani anafanya kitu kimoja kwenye kundi kama hili, analeta tu kitu kadogo pap, ako atakaye nungunika, afu ambao watakuwa kitu kimoja, utamwona amekimbia. Bwana Yesu asifiwe. Utamwona amefanyaje? Yule atakayekimbia, atakayejitenga, ni shetani ndo linakimbiza huyo huyo, linakamata. Haleluya. Ndio maana mtumishi wa Mungu kila siku anaimba, usinitafute, niko siti ya mbele, kwa maana siti za nyuma wamejitenga, watachukuliwa na yeye, ila mimi niliye siti ya mbele na waza kimbele mbele. Yesu alisema injili isonge mbele, mimi na mami sijui macho yangu yapo mbele, mimi naona mbele, wewe bongo wangu upo mbele, ndio maana nafikiria mbele. Haleluya, haleluya. Tupo tunasonga mbele kuanzia leo. Mwambie jirani yako asirudi nyuma, tusonge mbele. Tunasonga mbele, tunasonga mbele tena, sirudi nyuma tena, mimi nasonga mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Umeipata siri ya kukemea kwa jina la Yesu, kwa sababu Yesu ndio nani? Mungu mtendaji. Kwa hiyo ukitamka kwa jina la Yesu, Yesu anatenda.
Muombeni babangu kwa jina langu atawatendea. Manake muombeni kwa neno, mimi ndiye neno lenyewe tukapewa Yesu. Ndio neno ambalo sisi tulitumia wanadamu. Haleluya. Kwa hiyo pasipo Yesu tusingekuwa tumekombolewa. Kwa nini tumekombolewa kwa Yesu? Zamani, kwani huku kupya ndo kunasema kwa jina la Yesu eh? Kule zamani walikuwa wanakemea kwa nini? Hamna, sio? Kwa hiyo ukiona dhambi ni kujikaza tu hivyo inakusumbua unajikaza kaza tu. Haleluya. Ni kama mtu ambaye alikuwa anakula amenigwa hamna maji ya kunywa. Kwa hiyo unajikaza tu hivyo hivyo nanigwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sasa ukinigwa kuna maji ya kunywa unakunywa, panakuwa safi, panasafishika. Kwa maana hiyo nina maana gani? Kwa muda huu ukiona dhambi na kutafuta, unataja kuna jina, lipo jina, lipo jina, jina ambalo ni misingi, lipo jina ambalo hilo jina ndilo limetukomboa, hilo jina. Oh, haleluya, haleluya. Yesu tumwambie asante, tunamwambia Yesu asante kwa ukombozi kama huyu. Akasema isitoshe, mimi nitakapoondoka duniani siondoki tu, nitawaletea msaidizi wangu atakayekuwa anawakumbusha yale yote niliyowafundisha. Kwa hiyo sasa hivi tuna msaidizi wake. Ndiyo maana makanisa yetu hayana kengele. Kengele yumo ndani, anaitwa Roho Mtakatifu. Yeye ugonga na kutukumbusha ya kwamba ni muda wa ibada, ya kwamba huu ni muda wa nini, ya kwamba hiki ni kitu gani. Yeye Roho wa Bwana anatuongoza. Ndiyo maana tukinyanyuka hata kuomba anatusaidia, kwa maana ya mbinguni ni yeye anayajua yaliyo juu mbinguni, ni yeye anayafahamu. Roho wa Bwana wa pekee aliye pamoja nasi. Haleluya. Watumishi wa Mungu, haleluya. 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 Nasema hakuna kama yeye. Hakuna kama Yesu. Au kuna mwingine? Kuna mwingine ukimwambia sasa, ila Mungu ametuona sisi ni wenye dhambi. Ila ametuona sisi ni wenye dhambi. Ile inayohitajika kukombolea wanadamu ilikuwa inahitajika damu. Damu yenyewe iwe ya hiari. Manaka anaenda kutoa damu yake aende kwa hiari yake. Hapakuwa na mwanadamu awezaye kujitolea aende kwa hiari yake. Hapakuwa na malaika, hapakuwa na wale wazee 24. Kuna mwana kondoo aliye shina la Daudi, Simba wa Yuda, anayeunguruma. Akiunguruma wachawi waokoka, akiunguruma inaweza ikavunjika miji, akiunguruma mauti inateseka, akiunguruma uhai unarejea, akiunguruma kila kitu kinakaa sawa. Yeye ni Mungu wa miungu. Haleluya, haleluya, watumishi wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu. Ningekuwa mimi ningeanza kusimama tukamwambia Yesu asante. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi
Na kitu kingine.
Mtafakari Yesu tukamwambia asante.
Tukamwambia asante yeye aliyekufa msalabani, ambaye alitukomboa.
Na kitu kingine.
Tukamwambia asante yeye aliyeziumba mbingu na nchi, kwa maana si uko.